Watazamaji wetu pamoja na wasikilizaji wetu wa kituo hiki cha Sayare, ni wakati wetu mzuri wa Mungu kutuhudumia licha ya mambo mengi ambayo tumekuwa nayo. Bwana ana msaada kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo siku hii ya leo kwenye ibada hii natazamia ya kwamba Mungu anaenda kukuhudumia kwa njia za kipekee kupitia neno lake. Ni kwa sababu neno lake lina uzima, linaleta tumaini kwa wasio na tumaini katika maisha na mioyo yetu. Majina yangu ni Mchungaji Samuel Gitau na nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Ningependa niweze kumkaribisha mzee wetu wa kanisa Elder Peter Muhoro akaweze kutufungulia kwa maombi. Karibu mzee.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi njema, nasema ni asante kwa sababu tumeweza kufika katika ibada hii ya Sayare, na kila mmoja amefika kwa sababu ni Bwana ameitana ili tumshukuru na tuliinue jina lake. Nataka kuanza ibada hii kwa maombi, kwa hivyo tukue na hiyo amudi ya maombi katika jina la Yesu. Baba mwaminifu na Mungu mtakatifu, tunakuita asubuhi ya leo kwa sababu unatuambia tukuite na utatuitika. Unatuambia tukutafute na tutakupata Bwana. Asante kwa sababu ya wapendwa hao waliyefika katika studio hii Bwana, ili Bwana tupate kuonekana katika nchi nzima Bwana, katika jina la Yesu. Tupate kuleta neno lako, tupate kulete baraka zako Bwana katika jina la Yesu. Twaombea Bwana kila mmoja aliyefika. Asante kwa bishop wetu, asante kwa mapasta, asante kwa wazee wa kanisa na wote waliyefika. Twakusema ni asante Baba. Wabariki kwa kupata wakati huu kufika katika ukumbi huu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya familia zetu zilio hapa na zile ziko nyumbani. Twaomba Bwana ukatubarikie Bwana, ukawakumbuke wakati huu wa corona. Wakati huu Bwana mambo yamekuwa mengi. Bwana tutembelee, tembelea watoto wetu wanapokuwa nyumbani Bwana. Ni wakati wa shule lakini wako katika nyumbani kwa sababu ya hali hiyo. Twawakumbuka Bwana na wazazi wetu, twawakumbuka na wale ni wagonjwa walio hospitalini Bwana, wale wamefiwa na watu wao kwa ajili ya mambo tofauti Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya nchi hii yetu Bwana. Mungu wa rehema, tumepata janga nyingi Bwana, mafuriko na hata ardhi na katika mfalme na hata ugonjwa huu Bwana, tunasema Bwana utakuwa pamoja nasi. Kumbuka viongozi wetu wa nchi, tuwabariki mbele zako, tuwambariki president na deputy wake Bwana, pamoja na executive yote Bwana. Mungu wa rehema, kumbuka parliament, kumbuka Bwana hata na judiciary, kumbuka 47 counties my father, mahali pote Bwana waliko Bwana, ukawaongoze na ukawalinde kwa ajili ya nchi hii yetu Bwana, watuongoze kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mtakatifu, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Penda tuwapishe waimbaji wetu atuongoze kwa nyimbo za kumsifu Bwana tukiendelea katika jina la Kristo Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi anasema hii ni siku ambayo Mungu ameifanya, na kwa hakika hii ni siku ambayo Mungu ametufanyia. Ningeomba ufungue kinywa chako umshukuru Mungu kwa vile amekuwa mkuu, kwa vile amekuwa mwaminifu, hata umshukuru juu ya uweza wake katika maisha yetu. Ukaweze kumshukuru Bwana asubuhi ya leo. Mungu wa Israeli, tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Tunakuabudu Bwana wa mabwana. Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna, Hosanna,
Hosanna, Hosanna,
Tumwimbie
Hosanna,
Hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hosanna, Hosanna,
Honor glory, my Father.
tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna.
Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna.
We worship you, Utukuzwe na uinuliwe.
We worship your name.
Give you praise and honor, Jesus.
Mtakatifu wetu.
There is no one like you.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Jehova.
You are God over all.
We glorify your name this morning.
Heavenly Father, we thank you.
Twalitukuza jina lako mtakatifu wa ajabu.
Tunaliheshimu hata jina lako Jehova Jire.
Hakuna mwingine aliye kama wewe, Baba yetu.
Hakuna mwenye enzi aliye kama wewe, hakuna wa kuabudiwa ila ni wewe.
Hosana mtakatifu ni wewe, Mfalme.
Asubuhi ya leo tuseme nini tukiwa mbele zako Jehova?
Hosana ni wewe, Jehova. Hosana ni wewe, Baba yetu.
Tunakosa sana maneno ya kusema, mfalme wa ajabu, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, Mfalme. We worship your name this morning. Twalitukuza jina lako mtakatifu wa ajabu.
Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo Bwana, ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako mfalme, maana hakuna aliye kama wewe.
Maana ni wewe tu kimbilio letu na ni wewe tu msaada wetu. Hakuna mwingine kama wewe, Mfalme. Twanyenyekea miguuni mwako asubuhi ya leo tukisema wastahili sifa na kuinuliwa, Jehova.
We focus on you, Lord. We give all the glory to you. We honor your name, my Father, in the mighty name of Jesus.
We worship your name, oh my Redeemer. We glorify your name, oh Jehovah.
Jehova, tunakuheshimu asubuhi ya leo ni kwa sababu Jehova unatukumbuka, mfalme wa ajabu.
Wastahili sifa na kuinuliwa mtakatifu. Jina lako ni kuu kuliko majina yote, Mfalme.
Mungu, huenda ikawa tumekosa kinyume na mapenzi yako asubuhi ya leo Jehova, tuko miguuni mwako mfalme, tukiomba msamaha Jehova Jire, ya kwamba Bwana kumbuka sana rehema zako asubuhi ya leo, kumbuka rehema zako kwa watu wako mfalme, kumbuka rehema zako kwa nchi yetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna mwingine aliye kama wewe, Baba yangu. Wewe msaada wetu, wewe ni kimbilio letu mtakatifu. Pokea sifa na utukufu, Jehova. As you are going to start this service of today, oh my Redeemer, twajipeana mikononi mwako mtakatifu, katutumie Jehova jinsi upendavyo, tufinyange Baba yetu jinsi upendavyo.
Mfalme, tunakuheshimu asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako Baba yetu, tunaliheshimu sana jina lako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Sisi ni bure bila wewe, mfalme wa ajabu. We surrender ourselves before you, our God. Twajipeana mikononi mwako mtakatifu wa ajabu. Tufinyange Jehova jinsi upendavyo, tufinyange mtakatifu jinsi
Asante Baba wa rehema asubuhi ya leo, asante mfalme wa ajabu asubuhi ya leo,
Jesus, we
upendavyo.
asante
worship you.
We worship your name,
Baba wetu
Hallelujah.
oh God.
asubuhi ya leo, ni kwa
Jesus, we thank you.
Sisi ni udongo tu
sababu haufananishwi na
Jesus, we
mikononi
kitu
adore you.
mwako Baba.
chochote.
We
Lord and everlasting
Bwana,
are just a piece of
Father, there is
wewe ni Mungu asubuhi ya
clay into your
no one like you,
leo,
hand, oh my Father.
no one
haufananishwi na
And
like you.
kitu
you are our
You are
chochote
potter, my
created on the
mfalme,
Redeemer.
cross. And
Wewe ni mfinyanzi
unafanya maajabu ambayo
Jehovah, we
wetu, Baba yangu.
mwanadamu hawezi kufanya.
We worship your name, oh God.
Jehova,
We glorify
mountains,
unatuliza bahari asubuhi
your name, my
just before your
ya leo,
Father.
throne in the name of Jesus.
unatuliza mawimbi
We worship
Thank you, Jesus.
Bwana,
your name, my Redeemer.
Thank you, Jesus.
katika jina la Yesu
Thank you, Jesus.
We surrender ourselves before you, God.
Kristo. We exalt your name this morning, my Father.
We worship you. We give you
Hakuna
We give you all the
praise.
mwingine kama wewe, Mfalme.
glory, Jehovah. We give you all the honor in the mighty name of Jesus.
We worship you, God. Pokea sifa takatifu ajabu.
Asante Baba wa rehema. We give you all the glory this morning.
Jesus.
Uachi ninyauke ona kupenda uninyunyizia maji wakati wa ukame uachi ninyauke ona kupenda mimi na kupenda na kupenda mnyunyizi wangu ona kupenda na kupenda na kupenda na kupenda mnyunyizi wangu
Kuwa mbele zako Mfalme Mungu mkuu. Tunarudi sifa na shukrani mbele zako Mfalme Mungu mkuu, kwa sababu ya neema na kibali umetupa katika siku ya leo. Asante Mungu kwa sababu mtumishi wako Daudi alipogundua mambo haya akasema ya kwamba kama si wewe Mungu uliyekuwa katika upande wako, maadui wangalimeza wakiwa hai. Lakini asante kwa sababu asubuhi ya leo Mungu wetu umetuhifadhi kwa neema na fadhili. Tunakushukuru Mungu mkuu katika jina la Yesu kwa sababu ya tumaini ambalo umetupatia kupitia neno lako takatifu wa neno hili ya kwamba tunaishi tusimulie matendo yako makuu katika jina la Yesu. Ni asante kwa sababu mfalme wa amani, wote wanaokutumaini Mungu wa mbingu hawataangamia katika janga hili, maana utawahifadhi katika jina la Yesu. Pokea sifa na shukrani Mungu wetu, ni kwa sababu Bwana utatuhifadhi kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Hivyo keti chini, na ningependa kukaribisha watakaotuletea ushuhuda katika asubuhi ya leo, na nikianzia na mama wetu Mrs. Bishop, pia atakayetangulia tueleze kile Mungu amefanya wakati kama huu, ili kwamba ikatutie nguvu na ikatupe moyo wa kusimama katika Bwana. Kwa hivyo karibu mama wetu katika jina la Yesu. Tupige makofi tunapomkaribisha mama wetu Mrs. Bishop.
Bwana asifiwe kanisa. Jina la Mungu wetu lisifiwe sana.
Amen.
Asubuhi ya leo ninashukuru Jehova kwa sababu ya neema na mapenzi yake kuniokoa nikawa mmoja ya timu wenye wanangoja Mungu. Ninashukuru asubuhi ya leo wapendwa, kwa sababu ameniokoa na kuniokoa kabisa. Nilipokata kauli kumwamini, nikamwamini na nikamfuata. Kumfuata yeye ndio bado nakanyanga nyayo zake hata asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninatukuza Mungu wa mbinguni, maana anaokoa na anahifadhi na anashindania na analinda imani za waaminio. Mimi ni mmoja nilikata kauli nikaokoka. Leo nina baraka, nina faida, maana nina Mungu. Ninatembea na Jehova licha ya dunia kukuwa na dhuruba aina mbalimbali. Oh, haleluya. Moyo wangu ninafurahia Mungu ambaye amenipatia wokovu wa milele. Ninafurahia Mungu kwa sababu ameniokoa niwe mmoja ya kuingia mbinguni wakati Yesu atakapoitana katika angani. Licha ya dhuruba kama ile ya Yona kutikisika, kutikisika, sioni shaka, maana Yesu ako ndani ya moyo wangu. Hata asubuhi ya leo ninaimba, ninaimba, ninashukuru Jehova kwa sababu sina hofu hata moja. Yesu amemeza yale ningepitia. Maana alipokuja akameza matambi, akameza hata kifo, akameza kila kitu kibaya juu ya waaminio. Sasa kwa hivyo wandugu, kama Yesu amekuokoa, uwe na ujasiri, abudu Mungu kabisa zaidi hata kuliko siku ile ilikuwa hakuna dhuruba. Tuliabudu tu Mungu, saa ingine uliabudu kiasi, lakini saa hii nataka uabudu kwa moyo wako wote, kwa sababu Mungu ako na wale wanatumaini yeye, katika jina la Yesu. Tuimbie Mungu zaidi, tuabudu Mungu zaidi zaidi zaidi, maana saa ingine ufalme inashuka inakuja polepole, karibu turumbeta ilie. Sasa kwa hivyo Mkristo, ingawa tumetumia neno kupitia studioni, tumepitia maredio, matelevision, hakuna pasta mwenye anakuwekea mikono. Simama na imani yako wewe mwenyewe, omba kwa nyumba yako wewe mwenyewe, ukizingatia masharti ambayo serikali yetu ametutolea. Sisi tuabudu Mungu kabisa pamoja na watoto wetu katika manyumba zetu, na tuache kuburutia miguu chini, kwa sababu saa ingine hii ugonjwa ni moja ile imeandikwa katika Biblia. Kama ni hiyo mapenzi ya Mungu inatimizika, hata tukilia namna gani. Tuingoje Mungu wa Kristo, tuombe Mungu. Wewe ambaye hujaokoka, Yesu anasema tazama, nasimama mlangoni nikibisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua milango, nitaingia kwake na nitakula na yeye. Sasa kwa hivyo kama hujaokoka, tafuta Mungu. Kama hujaokoka, tafuta hata kwa nyumba yako kupitia neno ambayo itahubiriwa katika studio. Uokoke. Siku ile turuba itatulia. Fika kanisani, sema niliokoka wakati wa corona. Kuja useme niliokoka, niliombewa na pastor fulani kupitia televisheni. Wewe okoka na kubatilika na kutafuta Mungu. Kwa hivyo Wakristo tusikuwe na hofu, sio sisi ambaye tunakuwa na hofu. Tusimame na maombi katika nchi yetu ya Kenya, katika ulimwengu mzima.
Alafu wengine hata wapate nafasi wa kuokoka. Kwa hivyo ninapenda Yesu, sina hofu, ninaimba mpaka rinda inakonga ukuta kwa sababu nina Yesu moyoni. Hallelujah. Kwa hivyo usikuwe na hofu kutetemeka titititi. Unatetemeka nini? Simama na Mungu. Kama ufalme itakuja tunaingoja. Kama ni nini tuko tayari kupesa, maana Yesu ako pamoja na sisi katika jina la Yesu. Majina langu naitwa Mama Chemtai, Mrs. Bishop Enoch Lagat. Mimi ni askari kali, nitaenda ulimwengu mzima nitangaze injili katika jina la Yesu.
Si Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo la kututia moyo kwamba Mungu wetu angali pamoja nasi. Licha ya dhoruba na tufani, bado Mungu amesimama katika upande wetu. Na nafasi hiyo pia ningependa kuichukua nikaribishe atakayetuletea ushuhuda wa pili ambaye ni Evangelist Kariuki. Karibu katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Niseme asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenipenda na mimi nikatoa moyo wangu kumpenda sababu yeye ni Mungu na ni mwaminifu. Wapendwa, ninashukuru yeye sababu ya upendo wake. Katika kitabu cha Torati 7 kuanzia 6, 7 na 8 inasema aliwachagua wana wa Israeli, aliwapenda na wakawa taifa teule. Kwa hivyo hata sisi asubuhi wa leo, kanisa ya Mungu, sisi ni watu wa Mungu, sisi ni watu ambao tumechaguliwa, sisi ni watu ambao tumeteuliwa, sisi ni watu ambao Mungu ametupenda. Licha ya kwamba shida ni mingi, licha ya kwamba changamoto ni mingi, bado Mungu wetu ako katika kiti chake cha enzi na anatupenda. Kwa hivyo tusiwe na hofu, tusiwe na shaka, Mungu wetu bado anatupenda, ataendelea kutupenda sababu sisi ni watu wake, watu ambao wamechaguliwa. Bwana Mungu awabariki.
Kwa hivyo tuendelee kumtazamia Mungu, ni kwa sababu uaminifu wake unadumu vizazi na hata vizazi. Jambo ambalo ni kwamba tuendelee kumtazamia Mungu. Aliweza kusababisha mama yule ajiri akapata maji jangwani, akaweza kumfadhili mama ambaye alikuwa amepungukiwa na chakula cha siku ya kuendelea, na akapata chakula kupitia kinywa cha nabii mtumishi wa Mungu. Na baadaye pia tunaona ya kwamba wakati ambapo kulikuwa na shida nyingi na matatizo mengi, mama mmoja akaja akiwa na deni. Nataka nikuambie, aliponenewa neno la Mungu akapata mahali pa kuendelea katika jamii yake, wakafanikiwa. Hivyo siku hii ya leo ni jambo njema ya kwamba unapomtumaini Mungu, haijalishi uko katika hali gani, lakini msaada wa Mungu ungali pamoja na wote wanaomtazamia. Ni siku yako njema, ujua ya kwamba bado tungali tuna matumaini tukiwa tunamgoja Bwana na kumtazamia yeye ambaye ni mwanzilishi wa kazi njema ndani mwetu. Kwa hivyo ombi la moyo wangu siku hii ya leo, unapotazama, unaposikiliza, uwe na moyo mkuu wa kumgoja na kuweka matumaini yako kwa Bwana katika jina la Kristo Yesu, naye atakusaidia na kukuwezesha kwa uweza na nguvu zake katika jina la Yesu. Ningependa tuweze kukaribisha waimbaji wetu waweze kutuimbia kwa wimbo moja, tukitoa sadaka zetu au matoleo yetu mbele za Bwana katika jina la Kristo Yesu. Na nambari ambayo tunaitumia kwa wewe uliyeko hapo nyumbani, tuna paybill namba yetu ambayo ni 20 20 37 03, 20 37 03. Na tuna namba ingine ambayo pia tunaitumia ambayo ni 0722 26 26 86. Nambari hiyo unaweza kuitumia katika hali ya matoleo yako kwa jina la Yesu Kristo.
Makofi mazuri kabisa kwa Yesu. Hallelujah. You are mighty, you are mighty, you are mighty, Jesus, you are mighty. You are mighty, you are mighty, you are mighty, Jesus, you are mighty. You are able, you are caring, you are Are mighty.
You are mighty, you are mighty, you are mighty, Jesus, you are mighty.
You are able, you are healing, you are mighty, Jesus, you are mighty.
You are mighty, you are mighty, you are mighty, Jesus, you are mighty.
You are healing, you are forgiving, you are mighty, Jesus, you are mighty.
You are mighty, you are mighty, you are mighty, Jesus, you are mighty.
Anaporomosha milima, Mungu wa Israeli anatengeneza njia. Mungu wa Israeli
Aporomosha milima, Mungu wa Israeli atengeneza njia. Mungu wa Israeli
aporomosha milima, Mungu wa Israeli anatengeneza njia. Mungu wa Israeli
aporomosha milima, Mungu wa Israeli atengeneza njia. Mungu wa Israeli.
Bwana, twaliinua jina lako kwa sababu ya ukuu na uwezo wako Imanueli. Umetukuka katika enzi yako na hakuna wa kufanana na wewe. Uwezo wako ni wa ajabu, fadhili zako ni za milele. Tumepatikana nyumbani mwako Bwana kwa sababu ya fadhili zako aishie milele. Na tuna shukrani mbele zako kwa sababu ya sadaka na fungu la kumi Imanueli. Bwana wetu, tuna shukrani kwa sababu niwe umetupea Jehova. Nasi tunakuja mbele zako na shukrani kwa sababu neno lako limesema tusikuje nyumbani mwako mikono mitupu Bwana. Nasi Bwana tunakushukuru kwa sababu kuna Bwana tumepata ya kuja nyumbani mwako Bwana. Na ambao hawana Bwana utawabariki, utawapa ili waweze kutoa mbele zako Jehova. Pokea sifa, heshima na utukufu El Shaddai. Hakuna wa kufanana na wewe kwa sababu ya utenda kazi wako Imanueli. Imegharimu mkono wako kwa utenda kazi wako Jehova. Nasi twanyenyekea mbele zako tukisema asante Dadi. Wewe ni mwaminifu na ni mwingi wa rehema. Twajikabidhi mikononi mwako tukiwa na shukrani zilizo tele mbele zako. Katika Kristo Yesu tumeomba na kushukuru.
Weza kuketi chini, na ni wakati wa matangazo, na matangazo yetu ni kwamba Jumapili ijayo tutaletewa mahubiri yetu na mchungaji kutoka eneo la wilaya ya Nandi, ndiye atakayehudumu katika wiki ijayo. Kwa hivyo mmekaribishwa katika hali ya utazamaji na usikilizaji kwa jina la Kristo Yesu. Na tunaamini ya kwamba hii ni chemichemi ambayo Bwana ameitengeneza ili watu wake wasije wakazimia njiani katika safari ya imani. Kwa hivyo ni wakati wako mzuri wa kuendelea kusikiza kituo hiki cha Sayare, na itakuwa ni baraka kwako upate mkate na upate maji katika safari yako ya imani kwa jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo Mungu wa uzima awabariki sana mnapoendelea kusikiza kituo hiki kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tushangilie mbele za Bwana tunapoenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu atakayetuletea neno la Bwana, ambaye ni kiongozi wetu Daktari Dr. Enoch Lagat katika region yetu ya Rift Valley kwa jina la Yesu Kristo. Karibu mtumishi wa Bwana.
Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana zaidi sababu ameonekana ni Mungu wa kutenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Siku hii ni siku ya ajabu. Haleluya. Nashukuru kwa sababu yeye ndiye Bwana ambaye ametupatia nafasi hiyo, na nasema jina la Bwana lisifiwe. Kabla hatujaketi chini, nataka nichukue nafasi hii kushukuru Mungu kwamba tumepata nafasi kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Na nataka kutuma salamu zangu kwa washiriki wetu, kwa watazamaji wetu, kwa wasikilizaji wetu kote kote ambao wanasikia Sayare, katika jina la Bwana Yesu. Nasema salamu na ninawasalamia pamoja na watoto wadogo ambao mko sasa nyumbani mkitutazama na kutusikiliza, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu aliyesema kwamba nitawabariki. Bwana asifiwe sana. Nina furaha kubwa kwamba ninazungumza mbele zako wewe ndugu msikilizaji, mahali popote ulipo, katika jina la Bwana Yesu. Kwa mkoa wetu wa North Rift, nataka niseme karibuni wapendwa, Tubarikiwe pamoja, tujawe na Roho Mtakatifu, tujawe na upendo wa Mungu, tusikie moto wa Mungu katika jina la Bwana Yesu. Na tunapoendelea kusikiliza neno la Mungu, nataka kwanza tuimbe wimbo huu tukiongozwa na hawa waimbaji, siku ya mbingu kujawa na sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku ya ajabu. Haleluya. Siku ya mbingu kujawa na sifa. Dhambi zilizidi kujaa dunia, lakini Mungu asifiwe, sababu siku ya mbingu Mungu atatubariki siku ya leo katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Imbeni, imbeni, imbeni katika jina la Bwana.
Haleluya. Siku ya mbingu kujawa na sifa, dhambi zilizidi duniani, Yesu akaja azaliwe mtu
Bwana sifa, dhambi zilizidi duniani, Yesu akaja azaliwe mtu awe na watu ulimwenguni.
Siku ya mbingu kujawa na sifa,
Mbingu kujawa na sifa, dhambi zilizidi duniani, Yesu akaja azaliwe mtu awe na watu ulimwenguni.
Yesu akaja azaliwe mtu awe na watu. Oh Baba alinipenda, alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki ya uzima, yuaja tena Mwokozi wangu.
Ipia alinipia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki ya uzima, yuaja tena Mwokozi wangu.
Kaburi likashindwa kumushika,
Anguka mlangoni kwa kushinda kwake kwa milele mbinguni.
Mlangoni alifufuka kwa kushinda kwake, naye yuko milele mbinguni. Oh Baba alinipenda, alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki ya uzima, yuaja tena Mwokozi wangu.
Ipia ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki ya uzima, yuaja tena Mwokozi wangu.
Siku moja walikwenda naye wakamlaza msalabani, aliumia, aliaibishwa ili atuokoe dhambi. Oh Baba alinipenda, alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki ya uzima, yuaja tena Mwokozi wangu. Kaburi likashindwa kumushika, jiwe likatoka mlangoni, alifufuka kwa kushinda kwake, naye yuko milele mbinguni.
Likashindwa kumshika, jiwe likatoka mlangoni.
Alinipenda, alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki ya uzima, yuaja tena Mwokozi wangu. Siku moja atatujia tena, utukufu wake tutaona, atawaleta na wapenzi wetu, Mwokozi wangu tutaona. Oh Baba,
Bwana Yesu alifufuka. Bwana asifiwe. Alifufuka ili nipate haki. Bwana asifiwe sana. Ni Mwokozi wetu aliyekufa akafufuka, na akasema kwamba tuna matumaini katika yeye. Bwana asifiwe sana. Tunasoma neno la Mungu, kitabu ni cha Waroma 8:31 na kuendelea. Neno hili nataka nikuambie neno moja, ndugu mpendwa. Tumekaa sasa karibu miezi mitatu bila kuhudhuria makanisa zetu. Nawe pia ukiwa nyumbani unashiriki pamoja na sisi, na wengine pia ambao hawaendi kanisani na wako nyumbani, nataka niwajulisheni ya kwamba kwa miezi hizo mitatu tumepita penye uzito nyingi na mambo makubwa ambayo imetutisha katika taifa letu. Tujuavyo ni kwamba kwanza tulitanguliwa na nzige ambayo ilifika katika taifa letu na ikaharibu mimea za watu wengi, na pia tukawa na hofu ya kwamba labda mwaka huu kutakuwa na mambo mazito sana, kupungukiwa na chakula. Tulipokuwa tukiingia mwaka huu wa 2020 tulishangilia sana na tukafurahi sana na tukasema ya kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa furaha, mwaka huu ni mwaka wa mavuno, Mwaka huu ni mwaka ambao tutaona mambo mengi sana. Lakini mambo ikaanza kubadilika hapo njiani, maana nzige zikaanza kuingia. Tunaposhughulika, serikali yetu anaposhughulika kutafuta dawa ya kuangamiza nzige, ikatokea tena janga hili la corona. Corona likatoka mbali, nchi ya mbali. Baadaye tukasikia tunasikia ikiwa ni mbali. Baadaye ikatukuta hapa nyumbani, mpaka katika vijijini mwetu, vile tunaambiwa na wataalamu wa afya kila siku wanapotuhutubia, wanatuambia kwamba janga hili sasa limefika mpaka katika vijijini mwetu. Ndio wanasema kwamba tujilinde na tujihadhari. Kasema kwamba tuoshe mikono, kasema kwamba tuvae kitambaa ya kufunika mapua, na pia akasema tuweke dawa mikono zetu na tukae mbali na mtu, kila mtu akae mbali na mwenzake. Sasa mashule zikafungwa, mambo mengi yamefanyika, makanisa pia ikafungwa. Lakini nashukuru Mungu kwamba licha ya kwamba milango za kanisa ilifungwa, bado kanisa la Mungu linaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Bado kanisa liwazi, maana kanisa ni wewe, kanisa ni moyo wako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa halikufungwa, lakini milango za jengo lilifungwa. Na katika ndani ya hiyo kanisa, tunapokuwa hiyo kanisa tunatumika bado tukiwa nyumbani katika jina la Bwana Yesu. Baada ya hiyo janga hilo ambayo tunaendelea mpaka sasa, ikatokea mafuriko, ikatokea maporomoko ardhi na ikachukua maisha ya watu wengi. Shida mingi tena ikatokea katika nyanda za chini, nyanda za milimani, hofu nyingi ikaingia tena kwamba mvua imenyesha kupita kiasi. Lakini pamoja na hayo, tunajua kwamba maisha ya mwanadamu inafiringishwa namna hiyo na mambo inakuwa mengi namna hiyo. Lakini nataka niseme neno moja. Pamoja na hayo yote ambayo imetokea, pamoja na hayo yote ambayo tumepitia, wengine wakapitia biashara zao zikaharibiwa ama zikaharibika, wengine wakabomolewa manyumba wakakaa nje, na imefika wakati ambapo mtu anauliza wapi, wapi Mungu wetu? Nataka nisema kwamba bado Mungu wetu yuko mbinguni na anaishi na bado anatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wamefungiwa manyumba, wengine wana hofu ya kwamba nyumba zetu sasa tutaishi wapi? Nataka kuambia neno hili ambayo tunataka tusome sasa, ambayo nimesema ni Rumi 8 mstari wake 31. Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana asifiwe. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewastaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Namna zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu na yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida ama hadha au njaa ama uji ama hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda ni katika yeye aliyetupenda. Kwa maana amekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na jina la Bwana lisifiwe. Neno hili unanifurahisha na kunitia moyo sana, kwa sababu inasema kwamba ikiwa kwamba Mungu ako upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Bwana asifiwe sana. Akiwa Mungu atakuwa pamoja na wewe, akiwa Mungu atakuwa pamoja na mimi, akiwa Mungu pamoja na jamii yako ambayo mnapitia katika shida hiyo na uzito huo mwingi, kama Mungu yuko upande wako, ni nani aliye kinyume chako? Na akasema kwamba ni neno la matumaini ya kwamba kama vile Kristo alikufa kwa ajili yetu, Anaweza kutuokoa na matatizo hayo yote. Biblia yangu inaniambia ya kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni taabu? Bwana asifiwe sana. Upendo wa Mungu ni kubwa. Bwana asifiwe. Upendo wa Mungu ni kubwa, maana Mungu alitupenda akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mmoja wetu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na tumshangilie Bwana kwa ajili ya hayo, ili tuwe na uzima wa milele. Na baada ya kupata uzima wa milele, hiyo upendo wa Mungu ukakaa ndani ya mioyoni mwetu. Ndipo Biblia inaniambia kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Tunaweza kujibu hakuna atakayetutenga na upendo wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kuna maandiko ambayo nitataja ambayo sitasoma katika Matendo ya Mitume 7 mstari wake wa 44 mpaka 60. Tunasikia habari za mtu mmoja wa Mungu anaitwa jina lake Stefano. Stefano huyu kwa sababu ya kumwogopa Mungu, maana wakati Yerusalemu ulipotokea manunguniko ya kwamba wajane wetu, wamaskini wetu wamewachwa bila kushughulikiwa, ikatokea manunguniko ndani ya hiyo kanisa. Baadaye mitume wakasema kwamba na tuchague watu 7 ambao hawa watu watasimamia meza ili na sisi mitume na wengine tushughulikie kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na jambo hilo wakasema tutachagua watu 7 ambao wamejawa na Roho Mtakatifu na tena wenye hekima. Mmoja wapo akawa ni Stefano aliyechaguliwa kama shemasi wa kanisa hilo. Na wakati shemasi huyo alipoinuka akaanza kuhubiri Yesu, Bwana asifiwe sana. Akahubiri neno la Mungu kwa nguvu sana. Saulo mtesi aliyekuwa akitesa kanisa kabla kukombolewa, wakamkuta huyu Stefano na watu wake, wakamshika yeye, wakampiga yeye, wakamsumbua yeye. Lakini nakumbuka neno moja ambaye Stefano alisema, neno la mwisho wake. Akasema, hata sasa mnaponikataza habari hizi za Yesu Kristo kutaja, ninamwona Yesu mwana wa Mungu amekaa mkononi mwa kiume wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Baada akiwa katika hiyo mateso akamwona Yesu. Na alipomwona Yesu akiwa mkononi mwa kiume wa Mungu, hakujali tena kupigwa kwake, hakujali tena kuteswa kwake, lakini kile kitu alifurahia, ninamwona Yesu. Nataka nikuambie ndugu mpendwa, pamoja na kwamba unaona shida ambayo iko mbele yako, simamisha Yesu mwana wa Mungu mbele yako. Maana Yesu atakapokuwa akisimama mbele yako, utaona hiyo shida ambayo utaona ufalme wa mbinguni, na utaimba ya kwamba nimehaidiwa ufalme mwema, hata nikifa bado nitaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata mateso hiki nitesa, nikipita katika janga hili lote, bado nitaishi tena. Stefano akasema, Bwana Yesu, wasamehe watu hawa, maana wajui watendalo. Haleluya. Hawajui watendalo. Maana alikuwa amemwona Yesu mwana wa Mungu akiwa kwenye mkono wa kiume wa Mungu Baba. Wapendwa katika Yesu Kristo, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo? Akasema, je, ni dhiki? Akasema, je, ni shida? Akasema ni adha? Akasema ama ni njaa ambayo unapitia sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ile njaa ambayo unapitia sasa, Mungu akusaidia kupe neema ya kwamba njaa isikutenganishe na upendo wa Mungu ulio katika Kristo. Kukaa nyumbani wakati wa korona isikutenge na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Simamia imani hiyo ambayo umepewa na Bwana, maana Mungu wetu yuko mbinguni na anakusimamia. Akasema kwamba kwa sababu imeandikwa ya kwamba tunauawa mchana kutwa, tumekwisha kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini kuna neno moja inanifurahisha, Bwana asifiwe sana. Neno moja inanifurahisha ni hii, lakini katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda ni katika yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika yeye aliyetupenda. Tunapopita hizo zote wapendwa, tusifadhaike, tusione ya kwamba imefika mwisho wa ulimwengu, lakini tujue ya kwamba tunashinda katika yeye. Nataka kuambia hata taifa letu la Kenya na ulimwenguni mote, katika jina la Bwana, Kuna siku moja tutarudi katika makanisa ama katika viwanja, na pale tutaimba wimbo tukisema katika Bwana tumeshinda corona. Haleluya. Tutakuja kurukaruka katika nyumba ya Mungu na kusema tumshangilie kwa sababu mwamba wa wokovu wetu ametuokoa. Tumeona ushindi wake, tumeona tumaini iliyo katika Bwana. Kwa hivyo tusichoke tukimwacha Bwana Yesu. Neno lingine akasema kwamba kwa maana imekwisha hakika kujua hakika ya kwamba mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata malaika kutoka mbinguni, hata mamlaka za dunia hawezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Wala yaliyo hapa chini, yaliyo hapa chini. Bwana asifiwe. Kila kitu ambacho hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Nimetaja hata ile shida unayopita katika nyumba yako mama, wakati mzee alipokuja nyumbani mapema kwa sababu ya curfew, tunasikia kwamba kuna matatizo nyingi katika manyumbani sasa, sababu mzee amekuja, anaona makosa, anaona shida, anapiga kelele huko nyumbani. Mpaka sasa watoto wanaanza kuimba wimbo moja, na mama, huyu mzee tarudi siku gani kazini? Naye mama anasema na chameni, baba Chemu, baba Torgas, baba na utarudi lini kazi Nairobi? Maana umekuwa shida katika nyumba. Maana kila mmoja amekuwa na hofu, maana tumekuja nyumbani tuko pamoja. Lakini nataka kusema pamoja na hayo isitutenge na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Nataka niseme kwamba baba uwe baraka nyumbani, mama uwe baraka nyumbani, watoto wawe baraka nyumbani, tuwe baraka nyumbani, tufurahie nyumba yetu katika jina la Bwana Yesu. Tuseme asante, baba amerudi nyumbani mapema, tuseme mama naye pia amerudi nyumbani mapema. Sasa tuko nyumbani kufikia saa 1, tunakula jabo, tunakula maandazi, tunakula githeri, tunakula kimyeti, tunakula chego, kwa sababu neema ya Mungu ametusaidia. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, ni upendo wa Mungu. Nikimaliza katika kitabu hicho, kuna neno moja nataka nimalizie. Warumi 5 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 6. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Bwana Mungu. Wala sivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Tumshangilie Bwana. Yes. Tukisha kuhesabiwa haki, Bwana asifiwe sana, inayotoka katika imani, na tuwe na amani na Mungu. Mungu asifiwe. Tuwe na amani kuna nani? Na Mungu. Maana tukiwa na amani, akasema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye mwenyewe kwa njia yake tumepata imani na kufikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake hata na siku ya leo. Simameni katika neema ya Bwana. Haleluya. Tusimame katika neema ya Bwana na tumfanyie Bwana kazi, kwa sababu ndiye aliyetuita. Tukifika neno la mwisho hapo 6 alama 5, na tumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyo yetu na Roho Mtakatifu ambaye tumepewa. Kila mmoja omba kwamba Mungu unimiminie upendo wako, unimiminie, unimwagie pendo lako liwe ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Atakapomimina upendo lake ndani yako, hutahesabu hayo yote ambayo tunapitia. Wapendwa, kwa sababu sisi ni kanisa, hata tukiwa huko nyumbani, nataka kuambia ninyi washirika wa makanisa mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba kanisa, kama nilivyosema, nikasema kanisa ni hai na kanisa linaendelea. Jaribu sana kusimama na kanisa lako, simama na wachungaji wa kanisa lako, toa fungu la 10, toa sadaka, toa vitu vyote ambavyo unahitajika. Maana katika makanisa Tuna bili ya sitima, tuna maji na tuna wafanyakazi wengine kanisani, tuna watu ambao wanatusimamia kama ma watchmen, watu wa watchmen, na hawa ndio wanalipwa. Kanisa lako mahali popote, mshiriki wa kanisa lolote katika dunia hii, tusimame na kazi ya Mungu. Na ninyi ambao mko kanisani na nyumbani, ambao mnanitazama sasa, tusimame na kazi ya Mungu katika jina la Bwana Yesu. Amani ya Mungu na uwe nanyi, na baraka za Bwana uwe pamoja nanyi, wasikilizaji na watazamaji. Nataka kusema, ninamaliza nikisema Mungu Baba wa mbinguni awabariki, awainue katika jina la Bwana. Ya mahitaji yako. Zaidi ya hiyo tunashinda katika yeye aliyeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakushukuru Baba Mungu kwa upendo wako ambaye Mungu umemimina ndani ya mioyo yetu katika Roho Mtakatifu. Naombea huyu msikilizaji na mtazamaji kwamba Mungu anapokuwa nyumbani, yeye pamoja na jamii yake, Mungu pendo lako liwe ndani yake. Maana katika hiyo pendo ikiwa ndani yetu halitashindwa ama halitasimwa na shida ambayo tunapita katika dunia hii. Mungu shangiliza watu wako katika Roho Mtakatifu kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tumshangilie Bwana Yesu. Nataka nimkaribishe dada wetu Mama Kamau ache atuongoze kwa ajili ya maombi, tukiombea mahitaji zetu na mahitaji ya watu wa Mungu pale manyumbani. Sisi wote tutasimama, maana tunataka tuombe ombi hili fupi. Dada wetu akituongoza kuombea walio nyumbani, kuombea serikali yetu, kuombea pia hii jambo la corona lishindwe katika jina la Bwana Yesu. Sisi tuna imani kwa Mungu, corona itafanya nini? Itatokomea katika jina la Bwana Yesu. Atatuongoza na maombi hizo. Karibu.
Wapendwa, tufunge macho tuombe. Mungu Baba, tu mbele zako asubuhi ya leo, tunasema ni asanti kwa wema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Ni asante hata kwa kutupa nafasi ya kuja miguuni pako Baba, tukikuita mfalme, tukikuita baba yetu. Ni asante mfalme wa ajabu kwa wakati mwingi ambao tumekuwa katika hili janga la korona Bwana. Mungu umekuwa upande wetu, umetupigania na ndiposa tunaweza kuja mbele zako tukikuomba na tukitubu mbele zako mfalme wa ajabu. Ni asanti kwa sababu umetulinda mfalme. Ni asanti kwa sababu ambao wamekuwa wagonjwa, tunasema ni asanti kwa sababu watuambia tuje na shukrani mbele zako kwa kila hali Bwana. Ni asanti Bwana kwa sababu ambao wameachwa hata na wapendwa wao. Tunaloomba ni kwamba ukawape moyo ulio mkuu Bwana wa kukubali, ukawafariji mfalme wa ajabu na ukawapa nguvu ya kuendelea. Bwana, tunakuja miguuni pako tukiomba kwamba kama hili janga linapoendelea katika nchi ya Kenya, tunaomba Bwana uponyaji utokanao kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Bwana sisi tulioitanishwa na jina lako mfalme wa ajabu, utatulinda na damu ya Yesu Kristo. Tunaomba kwamba damu yako itakuwa juu yetu ye Bwana, na ili yule malaika wa kifo ajapo Bwana atatuluka, sisi hatutakufa, hatutaangamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asante Bwana kwa sababu ilikuwa hata imetabiriwa kwamba nchi yetu ya Kenya itaenda kuangamia na nchi za Afrika Bwana, na walikuwa watabiri wakisema kwamba wataona Afrika watu wakiwa wamejaa, wamelala kila mahali wakiwa wamekufa, lakini wewe umesimama nasi ukiwa Mungu Jehova. Tunasema kwamba ni wewe Mungu umetenda haya, ni wewe umelinda Afrika Bwana, pokea sifa. Ni wewe umelinda nchi yetu ya Kenya Bwana, pokea sifa na heshima zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata tunaposonga mbele, mfalme wa ajabu, tunaomba nguvu zako na ukuu wako zikatuzingira mfalme wa ajabu, kwa sababu yale pale hatuwezi kujilinda Bwana, wewe una nguvu na mamlaka ya kutulinda mfalme wa ajabu. Pale ambapo hatuwezi kufikia na kujua, wewe unaweza Kuamini. Amen.
Tumshangilie Bwana wetu. Amani ya Mungu iwe nanyi pale manyumbani, pale kazini, katika jina la Bwana Yesu. Amina.
Amen. Tushangilie Bwana kwa sababu ya kile Mungu ametenda. Amezungumza na mioyo yetu kwa njia kuu ya kwamba hakuna kitu kinaweza kututenga na upendo wa Bwana. Iwe ni hali yoyote itakayotokea katika maisha, hakuna kitu kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Kwa hivyo siku hii ya leo, kuwa na matumaini haya kwamba hakuna kitu kinaweza kukutenga na upendo wa Bwana. Iwe ni dhiki, iwe ni magonjwa, iwe ni hali yoyote ile, Bwana hajapungukia wote wanaomtumaini. Kwa hivyo tuishi kwa Mungu, tumtazamie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Na tunamaliza kusema ya kwamba may the grace and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mbarikiwe sana katika jina la Kristo Yesu. Bwana wa uzima awabariki sana. Amen.